Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe chaneli yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Sasa tulisema roho au pumzi ni hii tunayovuta na kutoa. Nitaenda kisayansi kidogo, naomba usikivu wako na utulivu. Wewe unaijua kidogo, tutaenda vizuri. Wewe ambaye labda mambo haya huyajui sana, ndio utakuwa unajifunza, lakini hata ukiona huyajui elewe sana, Roho Mtakatifu yupo atakufundisha uwe na amani. Mwili wa mwanadamu umeumbwa na viungo vingi, lakini viko viungo tunasema vital, viungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, ikiwemo mapafu, ikiwemo maini, ikiwemo figo, ikiwemo moyo, ubongo kadhalika. Katika hivi viungo kila kimoja kina kazi yake. Taanza na kazi ya mapafu. Kazi ya mapafu ni kupumua, ni kupokea hewa ambayo mwanadamu anaivuta au viumbe hai vinavuta, lakini nitaongelea zaidi mwanadamu kwa sababu viumbe vina maumbile tofauti tofauti. Tuongelee sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu ili niende na wewe vizuri. Kupitia pua au mdomo unavuta pumzi. Fanya hilo zoezi wakati mimi naendelea kukufundisha. Vuta pumzi. Yes, unaisikia kabisa inaingia tena katika hali ya hewa ya leo, na sisi Mwanza na kabaridi haka, maana mvua imepita nzuri sana jioni hii. Unasikia hewa ya kiubaridi inapita, inaingia kwenye pua yako, inaingia kwenye koo, unaisikia inapita hapa katikati, alafu inaingia kwenye mapafu. Na wakati unaingiza, hebu fanya tena hilo zoezi. Unasikia unanyanyua kifua, alafu ukishusha unashuka. Kwa nini? Kwa sababu huku ndani ndio panatafutwa sasa vyumba vya ile hewa kwenda kufanyaje? Kukaa. Amina. Kwa hiyo pua au mdomo vinahusika vyote kwenye kuingiza hewa, maana hapa katikati kwenye koo hapa njia ya kupeleka ni moja. Ila ni vizuri ujifunze kuwa unapumulia pua, sio mdomo. Kwa asili tumeumbwa tupumulie pua, mdomo ni kwa ajili ya kula, japo hewa inaweza ikapita mdomoni, lakini kuna umuhimu wa kupumulia pua kwa sababu puani pameumbwa maalum, pana vinyweleo fulani, lakini pana uteute unaosaidia kuichuja hewa hata kabla haijafika huku ndani kwenye mapafu. Kama ni hewa ya vumbi, kama ni hewa ina chembe chembe za uchafu zinanaswa, na ndio maana tuna kitu kinaitwa makamasi. Makamasi si lazima yawe ni yale ya mafua mengi sana ya kukusumbua, lakini huwa ni uteute kwenye ukuta wa pua zako, unanasa uchafu, unanasa uchafu, baadaye unakusaidia kutoa uchafu. Sasa hewa ikienda kwenye mapafu, nijaribu kuwa speed kidogo, nahitaji usikivu. Nimeomba usikivu kwa sababu muda wangu ni mchache, lakini mambo tunahitaji kujifunza mazuri mengi. Hewa yako ikiingia kwenye mapafu inapita njia zake, njia nzuri tu, sitaki kwenda sana huko. Ikifika kwenye mapafu inakutana na tunasema kama vifuko vidogo dogo vinaitwa alveoli. Vile vinaichukua hewa yako, vile vinaitunza. Sasa inasubiri damu. Katikati ya vile vifukofuko kuna vimishipa vyako vya damu vidogo vingi vinapita. Vile ndivyo vinachukua damu yako. Samahani, vinachukua hewa yako. Ni vimishipa vya damu, lakini vinahusika kuenda kuchukua hewa. Na kimsingi kwa sababu tayari mapafu yapo, ndio mashine ya kuchuja. Mapafu kazi yake ni kuhakikisha kinachoingia ni oksijeni, kinachotoka ni hewa inaitwa carbon dioxide. Kwa sisi wanadamu ni hewa chafu. Kwa hiyo kutoka kwenye mapafu oksijeni kama hewa inachukuliwa. Ile oksijeni yako ikiingia kwenye damu inanaswa na vitu vinaitwa hemoglobin. Ni chemical ziko ndani ya damu yako kwenye chembe damu, chembe nyekundu. Niliongea vipindi vichache vilivyopita kwenye Aletheia Time nikagusia kwamba damu ya mwanadamu inaundwa na aina tatu za seli. Seli nyekundu, seli nyeupe na seli nyingine zinaitwa au chembe zinaitwa chembe sahani, platelets.
Kwa hiyo tuna red blood cells, white blood cells and platelets. Hizi aina tatu za seli, nyekundu ndio hii kwa ajili ya kuhakikisha inakusafirishia hewa. Nyeupe ni kwa ajili ya kuhakikisha inapambana na magonjwa, na yenyewe ina aina mle ndani kuna composition, kuna namna imetengenezwa, ina uwezo wa kupambana na magonjwa, au yawe ni magonjwa yanayoshambulia seli au seli ambazo haziko vizuri kama seli za kansa. Lakini pia kuna aina nyingine ya kemikali, sijui nitumie neno hilo samahani, ambayo zinahusika na kupambana na wadudu kama bakteria, na wadudu kama virus, kama coronavirus, kama virus wa mafua na vitu kama hivyo, wanaweza kupambana nao. Hawa wanaoingia wanaitwa antigens, alafu vilivyo kwenye damu vinaitwa antibody. Antibody anaweza akashambulia hivi vikafa. Ndio maana hata corona tunakwambia wala usiwe na hofu sana. Mungu yupo kutulinda, lakini pia anatulinda kwa natural immunity. Ametupa miili yetu asili ya uwezo wa kupambana na hawa maadui. Kwa hiyo ni wewe kwa sehemu yako hakikisha hao askari wako uliopewa mwilini wako imara kwa vyakula bora na kuhakikisha wako vizuri, umewapa silaha vizuri. Ndio unaambiwa kula sana vitamin C na vitu kama hivyo, na zinc. Unaambiwa zinc ni nzuri zaidi, inapatikana kwenye mbegu za maboga zaidi. Penda kula, inakusaidia sana kwenye kuimarisha kinga mwili. Lakini vitamin C ni matunda kama malimao, kama machungwa, kama nanasi, vivi vyenye uchachu chachu ni vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha vinakupa immunity nzuri, vinasaidia kuimarisha zile cells nyeupe ambazo zinapambana na magonjwa. Sasa kwenye damu hemoglobin, seli nyekundu zina hemoglobin, inanasa ile oxygen, hewa. Kule ndio oxygen inatembezwa, ndio oxygen inatoka sasa kwenye mapafu, damu. Kumbuka damu ni kiungo ambacho kinaenda mwili wako wote. Kila sehemu ya mwili kuna damu. Kila sehemu ya mwili wako kuna damu, except kwenye viungo vichache ambavyo tunasema huwa vinaundwa na seli mfu. Japo nahitaji wanasayansi waendelee na uchambuzi watusaidie, kwa sababu kama ni mfu, kwa nini zinakuwepo ziko vizuri? Kwa mfano nywele. Nywele zetu ukikata utoki damu, kwa sababu kwenye nywele hakuna damu, ila kwenye mzizi wa nywele kuna damu. Ndio maana ukisumbua ngozi ya kichwani unatoka damu. Lakini pia kucha ukikata utoki damu. Tunasema ni vitu vinaundwa na seli mfu zaidi, hazifikiwi damu. Lakini ukitoka tu kwenye hii kucha ndefu, ukiingia tu ndani kidogo, ukikata vibaya unatoka damu, au iking'oka unatoka damu. Lakini mwili wako ni mwili ambao karibu kila sehemu ina damu. Labda hii layer ya juu ya ngozi na hii ngumu ya mikononi au miguuni nayo pia, hii ya juu kabisa haina damu. Capillary, mishipa ya damu ile midogo inakuwa chini kidogo ya hii ngozi ya juu, kwa sababu hii ni kama sasa kifuniko cha kuhakikisha hata hizo seli zinakuwa salama na mwili wako unakuwa salama. Sasa kwenye mapafu mishipa hii midogo ya damu inachukua hewa, inaisafirisha, inaipeleka mwilini, inapeleka kote, inapita kwenye moyo. Moyo kazi yake ni kusukuma damu. Moyo ndio maana kwa habari ya moyo hausimamagi. Hawezi kusimama maisha ya mtu yote. Ni mpaka siku sasa ile roho ya uhai tap imekata, moyo utasimama. Kwa nini? Kwa sababu uhai umeondoka, pumzi imeondoka, damu itaacha kutembea. Nitakuonyesha vitu hivi, natamani sana nikueleze vizuri leo vielewe. Kwa hiyo damu inapita kwenye moyo, inasukumwa. Ikisukumwa inasaidiwa sasa kwenda kwenye viungo vyako vyote. Nyingine inapanda juu, inakuja kwenye viungo vya juu mpaka kichwani, mpaka kwenye ubongo. Lakini nyingine inaposukumwa inaenda kwenye viungo vya chini, mpaka viuno, mpaka miguu, mpaka kwenye vidole chini. Inapofika kule, hii oxygen inachukuliwa na seli mbalimbali za mwili, kwenye tishu zako mbalimbali za mwili, kwenye viungo vyako tofauti tofauti. Damu inachukuliwa kule, damu inapeleka oxygen, oxygen inachukuliwa kule. Oxygen ikichukuliwa, kinachochukuliwa kutoka kwenye hizo seli ni hewa chafu sasa. Ni hewa inaitwa carbon dioxide. Hii inapanda, inarudi na mirija mingine ya damu, Inarudishwa tena mpaka kwenye moyo, moyo unasukuma tena, inaenda mpaka kwenye mapafu, mapafu yanafyonza ile hewa, tunatoa. Kwa kitendo chako cha kuvuta na kutoa hewa, labda ni kitendo unakifanya tu mara kwa mara, unavuta unatoa, lakini kuna mchakato mrefu unaoendelea mwilini wa hewa inayoingia na inayotoka, inayoingia na inayotoka. Tumesema roho ya uhai iko kwenye pumzi, lakini hii pumzi inafanyiwa kazi hapa kwenye mapafu. Ili hii pumzi iwe na kazi sahihi ndani ya mwili, lazima damu ihusike. Damu ndio kiungo chako muhimu cha kuhakikisha uhai ulioko kwenye pumzi umo ndani ya mwili. Uhai ulioko kwenye pumzi umo ndani ya mwili. Na kwa hiyo damu inabeba uhai. Damu inabeba nini? Inabeba uhai. Kwa sababu damu ndio inayopeleka huu uhai ndani ya kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo. Damu ndio inabeba uhai, kuupeleka na kuchukua uchafu kurudisha, kubeba hewa kupeleka. Kwa hiyo kwa Mungu, kwa kuwa pumzi haishikiki, haionekani, lakini damu inashikika, inaonekana, inaweza kumwagika. Mungu anasema usiguse damu, usile damu, kwa sababu daima ukikutana na damu, mle ndani lazima ukutane na pumzi, mle ndani ni lazima ukutane na oxygen. Na kwa hiyo ukila damu umekula uhai, ukicheza na damu umecheza na uhai. Ndio maana Mungu anasema msile damu. Cha kwanza, mwanadamu asimwagwe damu yake kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Amepewa roho ya pumzi, roho ya uhai. Iko kwenye pumzi, ikiingia ili iwe kwenye kitu kinachoshikika, imepelekwa kwenye damu. Mtu asile damu. Muda wangu ni mfupi, naomba nikupe homework. Andika maandiko nitakayokupa hapa. Hii Mwanzo inasema hata kwa mkono wa mnyama nitataka damu ya mtu. Ndio maana kuna kitabu cha Kutoka sura 21 mstari wa 28 na 29. Kutoka, Mungu anatoa maelekezo kuhusiana na wanyama. Anasema hata ikitokea ng'ombe amepiga mtu pembe, yule mtu akafa, yule ng'ombe naye afe. Kwa nini? Kwa sababu ng'ombe ameua mtu, na mtu ameumbwa na sura ya Mungu, mtu ana uhai ambao kapewa na Mungu, mtu ana roho ya Mungu. Ng'ombe haruhusiwi kula, haruhusiwi kuchukua uhai wa mtu, hata mnyama atauawa. Mungu anasema kitabu cha Mwanzo sura ya 9, kwa mkono wa kila mtu nitataka uhai wa mtu, na kwa mkono wa mnyama nitaitaka, na hata kwa mkono wa mwanadamu nitataka. Lakini kadhalika kitabu cha Kutoka sura 21 mstari wa 12 na 14. Hapa anasema atakayemwaga damu ya mtu naye auawe. Hapakuwa na option nyingine. Kama mtu anaua mtu huyu naye mtu ni lazima auawe, kwa sababu Mungu anasema ni uhai kwa uhai. Andika au note pia kitabu cha Hesabu sura 35 mstari wa 30 mpaka wa 34. Hii pia inafafanusha habari za mtu na damu.
Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.